Machozi ya Afrika. Ndiyo, hii ndiyo Afrika. Mimi ni bara lenye historia isiyo na upinzani. Nani wa kunienzi? La hasha, simuoni, labda kizazi kijacho, lakini sina matumaini ya kutosha. Mimi kama Afrika nalia. Nimejaribu kuyazuia machozi yangu yapata miaka mingi iliyopita, ila leo nimeshindwa kuyazuia. Watoto wangu, na maanisha wa Afrika, wapo kama peremende wa mwituni. Wangegeuka nyuma ningewakumbusha. Afrika, mila zangu wamezitupilia mbali. Wameparamia mila za watu wengine au bara zingine. Kama hawatafuti uyatima wa kujitafutia, wanatafuta hatima yao mbaya. Naomba unisikilize mwanangu. Naomba unisikilize mimi mzazi wako, mimi Afrika. Kuna vitu vitatu ambavyo mwanangu anapaswa kujivunia kwavyo. Navyo ni kama vifuatavyo: rangi, lugha na mila. Hivi ndivyo vitu vinavyokutofautisha wewe na wengine, vitu ambavyo hukufanya wa kipekee. Kama hujui, muulize babu yako, ila nasikitika, maana hata babu yako nina shaka naye. Huenda hata na yeye hajui chochote kuhusu mimi. Mwanangu, ewe Mwafrika, ulirithi kwangu rangi isiyopatikana dukani, lakini hata hivyo hujui. Mzungu kakudanganya mwanangu, rangi nyeusi ni rangi ya shetani, nawe ukabweteka. Mgonjwa wa akili wewe. Unaumwa nini Mwafrika? Umechanganikiwa. Si kweli kwamba rangi yako imelaaniwa, kwamba ni ya shetani. Hapana. Oho mwanangu, utadanganywa mpaka lini? Afrika, wewe ni shujaa wa dunia hii. Babu zako wa kale walikuchukulia ushindi mbele ya Waarabu na Wazungu miaka ya huko nyuma kabisa, lakini wewe umepoteza thamani yako. Afrika, weusi ni mzuri. Rangi nyeusi pekee ndiyo rangi iliyo na nguvu ya kupambana na jua kali na hata magonjwa makubwa makubwa. Na hili nalo hujui. Unanishangaza sana isee. Na kushangaa Mwafrika unayeishi Afrika leo na hujui thamani ya ubora wa ngozi yako. Cha ajabu hata na wewe Mwafrika unayeishi Marekani, Ulaya, Asia na Australia. Umechukia weusi wako bila kujali. Kila siku unawaona wazungu wanavyotaabika kwa kupigwa na jua. Acha kupoteza rangi yako Afrika. Rangi yako ya Kiafrika ni zawadi yako. Afrika, iko wapi lugha niliyokufundisha? Lugha niliyokurithisha? Nani wa kuongea Kiafrika leo? Mimi mzazi wako ninazo lugha nyingi Afrikani mwangu, ila zimebezwa na kutupwa kama kwanga ya miaka 40. Majina yangu yalikuwa mazuri, ila leo mwanangu umeparamia majina ya wazungu. Na kutafuta mwanangu, na kuita kwa jina lako, jina lako la Kiafrika. Uko wapi Mansa? Umefichwa wapi Ekwato? Umekwenda wapi Kafwimbi? Umepelekwa wapi Mwasiti? Umetupwa wapi na Lokaba? Umebanwa wapi Sekuture? Umetumbukia wapi Kabansele? Umepotelea wapi Luboya? Afrika, umenipotezea majina yangu yote ya thamani na kutumbukia kwenye majina ya wenzako. Thamani yako iko wapi e Afrika? Ukiitwa Francois unaona fahari kubwa, usijue hata maana ya jina hilo. Ukiitwa Deborah unaona fahari, usijue kama Deborah maana yake ni nyuki. Ukiitwa Jean, Tresor, Fiston, King, Queen, Handsome, ndipo hapo unaona raha, unaona umepatia, kumbe umepotea. Acha kupoteza lugha yako Afrika. Lugha ya Kiafrika ni zawadi yako. Kizazi changu Afrika, nasikitika, nahuzunika, nalia. Nani wa kunienzi? Mwafrika ana mila zake mbaya kama vile nzuri. Vile vile wazungu wanazo nzuri na mbaya pia. Ila Mwafrika umemwaga mila zako zote jalalani, nani wa kuziokota? Mwanangu Mwafrika, unanifanya nilie, wala sijui nitanyamazishwa na nani. Vitoto vyangu vimekumbwa na pepo mchafu wa kuona vya wengine ni vizuri kuliko vya kwake, kuona vya kupewa ni vizuri kuliko vile anavyomiliki yeye. Ndiyo, ni kweli mwanangu, hata mimi nakubaliana na wewe kwamba sio kila kitu utakachopewa ni kizuri.
Ila yale mazuri usiyaache, bali yang'ang'anie, maana ndipo palipofichwa thamani ya Mwafrika na Afrika yake. Oh mwanangu, umenikumbusha kitabu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kiitwacho Ujinga wa Mwafrika. Hata kwa masuala ya kunywa soda, umeaminisha kwamba upewapo soda ugenini hutakiwi kunywa yote ukamaliza, unatakiwa kuacha angalau kidogo ili wasikuone mshenzi. Du, Mwafrika, wewe una kopi na kupesti papo hapo. Ala, kizazi gani hiki? Hujui kwa nini wazungu walifanya hilo? Mwafrika, unaweka aibu tupu. Ni majina mangapi ya Kiafrika waliojipanga wazungu? Ndiyo, yapo, ila swali langu ni hili hapa, ni wangapi? Yatima si yatima, e Mwafrika. Tahira si tahira, wewe mwanangu. Mshakanuku si mshakanuku, wakuite nani basi? Leo naomba jibu. Lugha si mbaya kujifunza, ila usitupe lugha yako. Ukiitupa ndiyo mwanzo wa ukoloni huo, kama hujui. Hivi huoni unavyotamanika Afrika? Mbona ardhi yako inawafanya marais wako wafe pasipo huruma? Wewe ni wa thamani Afrika. Filimbi zipigwe kutoka kona gani upate kuelewa? Mwanangu Afrika, unapaswa kunielewa leo. Nyimbo za babu yako zikiimbwa ndipo utasikia. Afrika, unatakiwa kusikia leo. Fahamu na hili nalo, Afrika. Ukoloni si jambo lingine tofauti na kusahau mila yako, lugha yako na rangi yako. Baada ya kusahau hayo mambo matatu, ndipo yale mengine yanakuja. Basi hapo utakuwa umetawaliwa kikamilifu bila zengwe kabisa. Afrika nalia, mimi niliye pumzi ya dunia. Afrika natoa machozi, mimi niliye tumaini la dunia. Hewa bora ya dunia leo imesalia Afrika. Mbolea originali ya ardhi imesalia Afrika. Vyakula vya asili vipo kwangu tu. E mwanangu Mwafrika, umefelia wapi? Hapa juzi juzi mtu wa asili aliyefunguka macho alisema turejee Eden. Waijua maana yake hiyo? Turudi kwa asili yetu. Rais wa Zaire Mobutu aliwaambia watu wake retour à l'authenticité, ila naye alipatwa na shinikizo la wazungu. Hata hivyo ilikuwa bora. Nani akukumbushe utoke kwenye usingizi huo wa fofofo? Aitwe Lazaro, Nyerere au Kafwimbi? Akili zako zimeguswa na dudu wa aina gani hata usiweze kuamka? Je, umeumwa na nge? Nipande milima yako ndipo utasikia. Balaa tupu, simanzi hii. Kizazi cha ngapi kitastuka na kusimama kuokoa yanayosauliwa leo? Ni Mwafrika nani atalirudisha ili taifa kwangu? Maana mimi Afrika ni kama mjane sasa. Wanangu wanakula vya jirani na hawaoni thamani ya chakula kilichomo nyumbani mwao. Hata kugusa tu wengine hawagusi, wameondoka jumla. Hata kupokea simu tu kwao ni balaa, kwa kuwa huitikia halo kama mzungu. Upokeapo simu ni sawa na mtu mwingine uliye karibu naye anakuita. Itika kama Mwafrika bwana. Wewe itikia o. Waweza kuitikia namna hii kama Muafrika, hakujawa ushamba hapo. Nchi zangu mimi Afrika zinanishangaza mno. Mzungu kwenye benki za Kiafrika hapangi foleni. Bora Mwafrika amwachie mzungu nafasi, yeye aendelee kukaa kwenye jua. Elewa kwamba ufikapo kwao mzungu hakuachii nafasi kwenye foleni. Hivi akili zako zikoje Mwafrika? Kuku zako unaziita kuku za kishenzi. Nani atuokoe kwa mindset hii? Je, wale muwaitao kuku wa kizungu hawakuumbwa na Mungu wa mbinguni? Leo wametengeneza internet, umewasifu sana, wakati internet ilikuwapo tangu zamani. Shida ni moja tu mwanangu, hutaki kuliweka wazi kwa namna ya kiprofessional. Sikiliza, wazungu wana ndege kubwa ya mita karibu 80 kwa urefu, hujaza watu hata 400. Je, hivi unaifahamu ndege yako Mwafrika? Ndege ambayo inaruka urefu wa nusu mita na upana wa 0.5. Hii hujaza watu hata 20. Nani mwenye maarifa sana mpaka hapo? Si wewe Mwafrika.
Ewe mwanangu Mwafrika, utawezaje kulipa pesa nyingi kwa safari ya dakika kama ungetumia ndege yako? Hakika ukishindwa kuweka mambo yako wazi, utaendelea kupoteza muda wako na pesa zako kwa usafiri wa ndege za kizungu. Sehemu ya kufikia kwa dakika utafanya siku nzima njiani, na ukifika salama utafika umechoka sana. Hoi bin Taban. Boresha mambo niliyokurithisha wewe Mwafrika. Kumbuka, mzungu hawezi kukumbwa na uenda wazimu wa kusema kwamba aje akuboreshe. Mbona yeye mzungu anataka akumiliki mpaka kwa usafiri. Usitumie usafiri wako wa haraka ili utumie usafiri wake wa kuchelewa. Elewa hili nalo. Hizo bara zote zipo mbioni kuangalia nani afanye jambo bora zaidi ya mwingine. Sikitiko ni kwamba Mwafrika umejiondoa kwenye shindano hilo, umejiondoa kwenye ligi hiyo na kubaki mtu wa kula makombo ya wenzako. Mpaka hapo na kuita kinda anayesubiri mamaye atafute ili apate kamlo jioni. Hizi mbio za teknolojia huzioni? Hamka upambane, hawana msuli kama wa kwako hao. Ingia uwanjani waonyeshe kuwa una uwezo wa kutengeneza dawa ya kutokufa kwa risasi. Njoo uwashangaze hawa, hawana lolote isipokuwa longolongo tu. Sijui tuziite mbwembwe za Mourinho au vipi? Wazungu si chochote kwako. Wazungu hawawezi kila kitu, mbona na wewe unaweza mwanangu? Urithi wangu umeshindwa kuutumia, mali zangu unataka nani azitumie kama si wewe mwanangu? Afrika nalia, Afrika nalia, Afrika nalia sana. Mwafrika unaniaibisha mimi mzazi wako mbele ya watoto wadogo kama hawa wazungu. Nalia, huenda kesho utaamka. Afrika, Afrika, amka Afrika.